Sura yake ni ya 11. Nitaanza kwa andiko la kwanza mpaka 11 na nitatambuka, tutasoma pia 29 na 30. Basi Yefuta Mgileadi alikuwa mtu wa nguvu na hodari, naye alikuwa mwana wa kahaba. Gileadi akazaa Yefuta, na mke wa Gileadi alimzalia wana. Na wakati wana wa mke wake walipokuwa, kwa Swahili ya Kongo, walipokomaa, wakafukuza Yefuta, wakamwambia, wewe hutariti katika nyumba ya baba yetu, kwa maana wewe ni mwana wa mwanamke mwingine. Basi Yefuta akakimbia ndugu zake, akakaa katika nchi ya Tobu. Watu bure wakakusanyika kwa Yefuta, wakatoka pamoja naye. Shairi la 4. Na ilikuwa nyuma ya wakati wana wa Amoni wakapiga vita juu ya Israeli. Na ilikuwa hivi, wakati wana wa Amoni walipopiga vita juu ya Israeli, wazee wa Gileadi wakakwenda kuchukua Yefuta toka nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefuta, kuja uwe kiongozi wetu, tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefuta akawaambia wazee wa Gileadi, hamkunichukia na kunifukuza toka nyumba ya baba yangu? Na kwa nini mnakuja kwangu sasa wakati ninyi ni katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefuta, kwa hivi tunageuka kwako tena sasa, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa mkubwa wetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Yefuta akawaambia wazee wa Amoni, na Bwana akatoa mbele yangu, atawatoa mbele yangu, nitakuwa mkubwa wenu. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefuta, Bwana atakuwa mshuhuda katikati yetu, na hakika tutafanya sawasawa na maneno yako. 11. Basi Yefuta akakwenda pamoja na wazee wa Gileadi, na watu wakamtia awe mkubwa na kiongozi juu yao. Yefuta akasema maneno yote mbele ya Bwana kwa Misipe. 12. Basi Yefuta akatuma wajumbe kwa mfalme wa wana wa Amoni akisema, wewe una neno gani nami hata umefika kwangu kupigana juu ya nchi yangu? Tutambuke kwa kwenda haraka andiko la 29. Basi roho ya Bwana alikuja juu ya Yefuta, akapiga kwa Gileadi na Manase, akapita kwa Misipe wa Gileadi, na toka Misipe wa Gileadi akapita kwa wana wa Amoni. 30. Yefuta akaapa kiapo kwa Bwana akasema, kama kweli utatia wana wa Amoni katika mkono wangu, halafu itakuwa mwenye kutoka kwanza milangoni mwa nyumba yangu kukutana nami wakati nitakaporudi na salama toka wana wa Amoni, hakika atakuwa wa Bwana, nami nitamtoa kwa sadaka ya kuteketezwa. 34 tunatambuka. Kisha Yefuta akafika Misipe kwa nyumba yake.
Binti yake akatoka kumsalimu na matoazi na michezo. Alikuwa mtoto wake pekee, ila yeye hakuwa na mwana wala binti. Na ilikuwa wakati alipomwona akapasua mavazi yake, akasema, ole binti yangu, umenishusha kabisa, na wewe ni mmoja wa wenye kunitabisha, kwa kuwa nimefungua kinywa changu kwa Bwana na siwezi kurudi nyuma. Akamwambia baba yangu, ulifungua kinywa chako kwa Bwana, basi unifanyie sawasawa ilivyotoka kinywani mwako, kwa kuwa Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako, hata wana wa Amoni. Akamwambia baba yake, neno hili moja tu nipe, uniache miezi miwili, ili niende kutembea milimani, niomboleze ubikira wangu mimi pamoja na wenzangu. Hilo ndilo neno la Bwana. Baba Mungu, ubariki neno lako kwa nyakati kama na hizi, kwa wote ambao wanatufata kwa nyakati kama na hizi hapa, na kwa muda wote ambao tutasikilizwa kwenye redio na kwenye mtandao. Bwana, ubariki neno lako, sababu ninaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema Yefuta. Tunakuwa na somo inayosema siri ya ushindi katika maisha ya Yefuta, ambayo tunataka katika maombi yetu ile ambayo ilikuwa siri ya ushindi wa Yefuta uweze pia ukakuwa ushindi wako. Maisha yetu tunahitaji tuwe washindi, lakini tusiwe watu ambao wanashindwaga. Amen. Katika maisha yetu tunahitaji tuwe washindi. Kwa hivi jioni ya leo, kwa nyakati kama na hizi, ninakutakia ile ambayo Yefuta alipitia kwa ajili ya kupata ushindi katika maisha yake, nawe ukapita katika zile njia, maisha yako haitakuwa maisha ya kulia, lakini itakuwa maisha ya ushindi juu ya kila kitu ambacho kinajiweka kinyume na mipango yako na kinyume ya mipango ya Mungu katika maisha yako. Kwa hivi mtu huyu ambaye tunazungumzia juu yake, ambaye anaitwa Yefuta. Je, Yefuta ni nani? Biblia inatuambia ya kwamba Yefuta alikuwa Mgileadi, alikuwa mtu wa nguvu na hodari. Na wanatuambia namna jinsi alivyozaliwa, ya kwamba alivyozaliwa alizaliwa katika ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtoto ya umbaraga yo Yefuta. Na wakati alipozaliwa katika umbaraga, katika ukahaba, baba yake akamchukua akaoa na mwanamke mwingine. Na wakati alipooa mwanamke mwingine, Yefuta akakuya ikala katika jamaa ya watoto wengine na mama ambaye asiye mama yake. Kwa hivi walipokuwa pale wanakomala, wakati wale watoto wengine walipokomaa, Biblia inatuambia wakasema, Yefuta, wewe hautariti pamoja na sisi. Yefuta, katika maisha yako wewe rudia kwenu, kwa sababu uko mtoto ya umbaraga. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema Yefuta, maana ya kusema jina ya Yefuta ni kusema yule anayefungua, yule celui que Dieu libere, ama yule ambayo Mungu anatumia kwa kufungua. Haijalishi hali ambayo alizaliwa ndani yake, lakini alikuwa na mpango mzuri. Mungu alikuwa na mpango mzuri juu ya maisha yake. Ninataka kukwambia hivi, usidharau mtu kwa sababu ya hali yake ya kuzaliwa, kwa sababu haujui kama kesho yake iko namna gani. Yefuta ni mtoto ya ukahaba, lakini haisemeke kwamba kwa sababu ni mtoto ya ukahaba na kesho yake pia itakuwa maisha ya ukahaba kahaba. Haleluya. Mnajua kisi namuna batoto ya umbaraka mwenye alizaliwa katika kanyumba ka ukahaba, karido, kanganda, mwenye hamuna salo, hamuna makiti, Banapigaka mukachungu kamoya, banasonga mukingine. Sasa Yefuta anazaliwa katika ile hali, lakini Mungu akiwa amemtayarishia ya kwamba yule Yefuta ni yule ambaye ataweza kuwa siku moja ambaye ataweza kuokoa Israeli. Wakati ilipokuwa hivi, kwa sababu katika vitu ambavyo watu wanagombaniaga, watu wanapenda sana urithi. Kwa sababu ya urithi, bandugu yake wakasema, Yefuta toka kwetu, kuko na batoto wenye habana adabu. Kama baba yake alizalaka mtoto katika upotevu, anakuwa anasema ule ni mtoto wa Mumbaraga wa baba. Hello. Watoto wenyewe hawana adabu, mnaikala na mtoto kwenu, balishaka baletea yeye kwamba ni yenu, kwamba ni kaka yenu, lakini wakati yenyewe unamuidadisha kwa watu wengine, unasema ule ni mtoto yetu, papa alimzalaka kunini? Ambia mwenzako kuwa na adabu. Amen. Sasa ndugu zake Yefuta wakati walipoona huyu na kusema, wewe Yefuta, kwa sababu uko mtoto ya umbaraga, hautariti pamoja na si, toka kwetu. Kwa sababu na Yefuta naye hana cha kusema, anajikuta na kuwa na complexe, anajikuta katika matatizo, wanaona kwamba hatariti pamoja na wao. Watoto wavivu ni wao wanapiganiaka urithi. Wakisha katala kutumika, banakuwa naangalia mashamba ya papa, banaangalia na parcele. Yefuta alijua hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako jiju wake. Yefuta alijua hali yake, alijua kwenye anatokea, alijua kwamba namna jinsi mnavyosema hana nyuma na nini na mbele. Sasa wakati alipojua kwamba alizaliwaka katika ukahaba, kwamba maisha yake yeye hana urithi, kwa kutazamia na kusema hapa na mimi banaweza kunipatia hapa, Yefuta akajua hali yake. Biblia inatuambia kwamba katika kujua hali yake, kile ambacho kinaacha tunasema alijua hali yake, alikuwa mtu wa nguvu na alikuwa ho. Aha. Ukijua hali yako hautaikala na kusema ni sie njo benye tunateseka, sie benye tulizaliwaka mumbaraga, si hatuna kwenye tutaikalaka. Mara moya na mie ninafuata ikala na kuanja kunywa malofu, kwa sababu unakuwa desiku dunia. Yefuta alijua hali yake, akasema hata ninakosa urithi lakini nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia katika maisha yako ukwake na kitu yenye itaachaka watu wanakutafuta. Yefuta sijui kama alienda fanya karate gani, kama alienda fanya kitu gani yenye Biblia inasema alikuwa mtu wa nguvu na mwenye alikuwa hodari. Acha nisome ile shairi Juge chapitre 11 verset 1er katika Kifaransa. Jephthé le Galaadite était un vaillant héros. Alikuwa un vaillant, alikuwa un jeune, alikuwa baba moya mwenye iko brave. Mulisomaka kwa masomo katika shule la tano le 4. Alikuwa vaillant héros mwenye iko na courage. Na wakati balipomkimbiza, wakati alipoenda, Biblia inatuambia kwamba alienda ishi katika nchi ya Tobu, tuseme Tobu. Alienda ishi kule mbali, alishaenda mbali na ndugu zake, mbali na kaka zake. Lakini nashukuru wakati Yefuta alipoenda mbali na kaka zake, Yefuta hakukosa marafiki. Hata kama alikuwa na marafiki, Biblia inasema watu bure walikuja kusanyika kwake. Kuko adage moja inasema dans le royaume des aveugles le borgne est roi. Naye akaenda fika katika nafasi yenye mahali na yeye naye anapata kutawala. Kule kwao alitawaliwa, lakini naye wakati anapoenda, kwa sababu anakuwa na kile chenye wakati yenye banamuona Baba wa batu, Yefuta wa batu iko pomba, wakati yenye anasumba mizigo iko natumika. Watu wanaona huyu ni kijana, huyu ni baba ya kujiunga naye. Watu wakakusanyika pamoja naye. Katika maisha yako kwenye utaishiki, kwenye utaendaka, usikuwake kijana ama baba ama mama mwenye watu hawakaribi yake. Ukuwe mtu jeune fille, jeune garçon, papa ou mama mwenye watu wanasema tumepata kitu kwa huyu na sisi tuje tukusanyike kwake. Hata walimfukuza kwao, lakini kule to naye ataenda fanyika mtawala kwa sababu alijua hali yake. Kuna vijana wengi na wasichana wengi wakiwafukuza mara moja, kwa sababu ya kuwafukuza wanakata tamaa na kusema sasa hapa na mie ninajitoa kwa ukahaba kwa sababu wamefanya nini? Wamenifukuza. Haleluya. Ni vijana wengi sasa ingine waliwafukuza kwa sababu walizaliwa katika hali moja hivi, ama alikalaka kwa watu ni yatima, lakini sababu ya kutozijua mara mwana sema kwa sababu niko yatima acha nikunywe betololo mara moya nikufe. Yefuta alijua hali yake, akasema mie mwenye sina urithi, ndugu zangu bamenifukuza huko ambako nitaikala na mie nitakuwa na kitu ambayo nitaweza kufanya. Haleluya. Kitu ya kwanza ninakwambia kwamba kaka, dada, usikosake kitu yenye itaachaka na wewe mtu anakukaribia. Wakati Mungu alipotuumba, kila mtu amemuumba na iko na mapotentiel. Sijue kama kwa Kiswahili nitasema nini. Anakuwa na vitu ambavyo Mungu alitia ndani yake ambavyo vinamupatia uwezo wa kufanya mambo fulani fulani yenyewe unaweza kutenda. Mungu amekuumba na nguvu. Ukitaka kutumika kazi uko na nguvu, Mungu alishaka kupatia. Mungu asifiwe kwa sababu hauko mgonjwa au hauko kilema, uko na nguvu ndani yako. Mungu amekupatia nguvu, ni utajiri. Haleluya. Mungu akikupatia nguvu, amekupatia utajiri. Kitu kingine, Mungu akikupatia bote. Bote nayo mnajua gisi ni utajiri. Amen. Mungu akikupatia bote, anakupatia sauti. Mnajua gisi sauti inaweza acha wanatafuta mtu. Sauti tu unatosha hapa sauti, kisha mtu anasema ah, ile sauti iko natokea munani. Amen. Mungu akikupatia ile, akikupatia akili. Mungu amekuumba na akili, ile akili unaitwa kuiexploiter. Usikale hata kama uko mtoto yatima, ulizaliwaka katika hali fulani, wazazi yako ni masikini hohehahe, lakini Mungu amekupatia nguvu, amekupatia akili, amekupatia urembo, amekupatia bote. Kwa hivyo unaweza kumshukuru. Yefuta aliexploite ile ambayo ilikuwa ndani yake. Kwa hivi akasema hapana, mahali ambako nitaenda exploite nguvu yangu. Na ile nguvu yake wakati alipoenda itimizia na kusema hii nguvu yangu. Sasa wale ambao walimfukuzaka wakasikia kwamba Yefuta alishaka kuwa na nini? Na nguvu na hodari, eva ya hero. Wakasikia kwamba iko napigana kule vita, iko napigania watu bure. Sawa gisi unaweza toka huku watu banakukatala, unaenda kule Goma unapigana kule vita na balikukimbizaka huku, na watu ya huku wanasikia waseme mwenye tulikimbizaka huku sasa iko napigania watu M23 inaishi na watu ya kantine na watakuhitaji. Amen. Sasa aba watu wakati Yefuta alipojua hali yake, usipojua hali yako umeingia mwingine magumu. Dada zangu na kaka zangu, ninataka kuambia kwamba ujue hali yako.
Ukijua kwenu unasema kwetu tunakunyaka kuchai mtu naligonjwa. Sasa na wewe tena unaenda ikala muvivu. Usikale katika ile hali. Yefuta alikuwa na kile ambacho anaenda fanya. Kwa hivi pima uliza mwenzako kenye unafaka mu maisha ni nini kenye kinaweza chana kulaga hako. Pima muuliza useme lakini kweli tuulizane bie kitu gani inaweza acha nena kulaga hako. Umekipata? Okay, swali la pili. Kitu gani inaweza acha wazazi wanakuhitaji mu parcelle? Troisième question. Kitu gani kinaweza acha ukikosa kuibada pastor anasema hatukuona mtu fulani? Quatrième question, kitu gani kinaweza acha wadiakoni wanasema mtu fulani tena hafikake hapa? Kama unakipata zichapie makofi. Kitu gani kinaweza acha wanasema mukaritie yetu mulishakosekana mtu? Kijana moya alishakosekana ndani yake, msichana alishakosekana, mjamaa katika renio ya jamaa wanasema fulani hakufika. Kitu gani kinaweza acha wanakukumbuka? Kwa masomo, kitu gani kinaweza acha kenye kinakuwa cha positive kinaweza acha wanasema dada fulani hakufika kwa masomo? Bwana Yesu asifiwe. Yefuta alikuwa na kile ambacho wakati waliposikia habari zake wakamuhitaji. Sijui kama juu yako habari gani ndizo zinasikiwaka. Maana kuna wale watu ambao yale ambao wanafikiria wakisema fulani hakukuya kwa masomo pale na fuyo na haikukua mu masomo. Kama alikosekana ku parcelle wanamkumbuka kusema mara hiyo leo matusi haitokea mu parcelle fulani, kile njo kenye kinachaka wanakutafuta. Amen. Ambia mwenzako bakwake na kutafutia vitu vyenye vinakuwa positive. Haleluya. Shika vema, kuzaliwa katika jamaa masikini ama katika umbaraga haiko kwamba utashindwa kama maisha. Mahali ambako ulizaliwa haifate, lakini wewe sishue sawa. Yefuta alizaliwa katika umbaraga, anatupiwa, lakini ile kutupiwa si kwamba atashindwa nini. Note bien, kushindwa kwa masomo haiko kwamba utashindwa na maisha. Hakuna, haiko kusema kwamba kwa sababu kwenu tu bana bazarau na wetu batendeleaka kukuzarau kama unajijua, kama unajitambua. Sawa Yefuta akajua kusema bagra balishaka nifukuza, na mie mahali kwenye ndaenda Cherebata, na mie kule ndakuwa na sumba mandizi, ndakuwa na sumba kama nini kule. Wakati yenyewe balisikia kule kusema Yefuta Njoo mwenyewe alishaka kuwa bombere wa kusharjia mafuso za mandizi. Wakasema ule mtu akumbe tulishakapoteza moto wa maana. Ninakutakia kwamba watu waregrete kama walijitoshaka kwako juu ya nini. Yefuta katika hali yake hii ya kujua kwamba amefukuzwa, akasema hapana, hapana, nitatumika. Na wakati habari zilipokuja, watu wa Israeli wako navamiwa na Waamoni. Watu wanajua kufukuza watu kwa sababu hawajui wenyewe iko pale mbele. Ninakumbuka pia na mwingine mtu mwenyewe alikatalaka, ndugu zake walikatalaka. Wakati yenyewe alifika kule kwa Misri na alishakuwa mfalme, anaitwa nani? Yosefu. Naye akamwambiaka, okay, mwenye mko natafuta, na anawaintimidate kidogo. Mwenye mko natafuta. Ndugu yenu yuko wapi? Naacha bajua, unaacha nawe intimidate. Sana naona shakaendelea. Mko na mnitafuta, mtanipaka nini? Usiku wake naenda mkazi yenye haina makofasio. Amen. Usiku wake naenda mkitu kenye hakina kwa makofasio. Banaenda kutumikisha lakini hawana kitu yenye watakupa. Aseme mtanipaka nini? Wakasema pana. Weye ukitusaidia biko na sie moto. Wakati yenye utashinda vita utatutawalaka. Mwenye mulitupa lakini tena mnamuita fanya nini? Kwa sababu alijua kile ambacho kinakuwa ndani yake kenye kitaacha wanamtafuta ni kile kenye kiko ndani yako njo kitaachaka unapata utawala. Mu maisha yako inahitajika ukuwe na kitu kenye kitakupatiaka nafasi. Unaweza kuwa grand frere kama hauna kitu yenyewe wanakutafuta na utakuwa tu grand frere pale tu, unakuwa tu grand frere pale na hautatawalaka hata na huko. Kama hauempoze hauikalishe mamlaka yako na wewe kuexploiter vile ambavyo Mungu alitiaka ndani yako, ba petit frere Yosefu na batakutawalaka. Amen. Sasa wakasema pana, ukuye tusaidia, utakuwa mtawala. Mwenye alikuwa alishakaenda mbali, bakamutosha kule, akakia pigana vita, balisha sinye contrat, kisha atafanyaka nini? Atakuwa kama mtawala. Ninafurahia Yefuta, haijalishi hakujivunia nguvu yake. Ambia mwenzako usijivunie nguvu yako. Kitu ya pili, usijivunie urembo yako. Yefuta wakati yenyewe anamuita na kusema kia pigana kwa niaba yetu, hakusema okay, niko na alo. Usijivunie na akili yako na kusema mie niko na akili, bamenihitaji jua akili. Kuna kuwaka wenyewe wanawezaka matematike, examen ilishaisha. Wenyewe bako wanawezaka matematike, anapima ba intimide siku yenyewe mko na examen ya mate, yeye anakatala kufika kwa etide. Munangoya mwenye ataba expliquer kama master kalakatala kuya. Alors mnabakia pale mko naandika ma x y racine carré amasa ubiaka na watenga, kisha tia exercice anatokea. Kisha mnabakia pale nani njo mata expliquer no? Oh, mie sina na ile resume kwanza. Kuna kwa kabala nakatala kujifunza na wengine, anajivunia akili. Na kwa examen d'etat anasema pana, mie sitakuwa nenda jifunza na nyie, mie vya maiteme sitasoma, mie sitajifunza. Yefuta yeye haiko vile, hajivunie akili yake. Sawa kisi na wengine watoto wanakatalaka kutumika na kusema papa tanipatiaka. Anajivunia vitu ya papa. Na basika wengine wanajivunia on étudie. Oh, on étudie pour moi. No. Nani chuma alikwambia mbona wanaétudiaka juu ya moto? Anajivunia kamata fulani on étudie. Oh, on étudie pour toi. Na wengine wa Kristo, Mnamoto sabera, mnamoto sabera. Lakini Yefuta hakutegemea ile nguvu yake yenye alikuwa na amekuwa nayo. Akasema hii vita yenyewe ninaenda pigana, kwenda pigania watu, na tena wakati yenyewe nitashinda vita nifanyike nipate kutawala, nipate kutawala. Ninataka kuambia kwamba mu maisha yako kama unahitaji kutawala, kutawala shetani, kutawala pepo wachafu, kutawala mazingira yote, usikatalake kuwa na Mungu. Sema amen. Hello. Tulizaliwa katika hali za mubaya sisi sote. Tulizaliwa katika hali ya mwenye dhambi. Tulizaliwa mbali na Edeni. Adamu aliendaka tuzalia mbali kushamba la Edeni mchipori. Tunaenda zaliwa tulishakuwa balaniwa. Kisha na kule kwenye tunakuwa tuko mbali na Mungu. Tena sisi mataifa tuko mbali na ahadi za Mungu. Sasa unawaza wewe ukijivunia ile akili yako, nguvu yenu, divai ya mwenu. Ha! Yefuta akasema mimi kwenda pigana, kwenda pigania taifa la Mungu. Kitu ya kwanza, halo, akaenda omba Mungu. Anajua kisi iko na nguvu, lakini anajua kwamba nguvu yake haitoshe kwa ajili ya kushinda vita. Akaenda omba Mungu, akaenda ingia contact avec Dieu mwenye anaitwa le tout puissant. Haleluya, tuseme le tout puissant. Ule Mungu ndio mwenye akaenda consulter, akasema habaendake muvita pasipo kukonsulte nani? Habaendake muvita pasipo Mungu. Na mu maisha yetu ya kiroho kuokoka habaingiake mu maisha ya Ukristo pasipo kupatana na Mungu. Yefuta akaenda patana na Mungu, kisema nimepewa kazi ya kuenda pigania Israeli. Mungu, ninakuomba ukinitoshaka kule kuvita, kile kenye nitakutaka mbele yangu cha kwanza na niko natoka nitakupatiaka. Haleluya. Nataka kuambia kwamba Mungu anapendaka wale ambao wanapatana na yeye. Na kuokoka ni kufanya mapatano na Mungu na kusema mie hapa akili yangu ya kusema niwaambie makosa mwakili yako hauwezi kuwa na esquive. Nitakuwa na esquive. Nitakuwa na esquive. Haiko vile. Inahitajika kufanya mapatano na Mungu. Na Mungu alifanya mapatano na watu wakati mapatano ya kwanza iliposhindikana. Katika mapatano ya watu na Mungu ya kwanza mlikuwa kuchinja mambuzi, mlikuwa kuchinja mahua hikali kuku na mapijo. Ile iliposhindikana, Mungu akafanya mapatano ambayo tunaita agano jipya. Katika Mathayo Yesu akasema hii ni damu ya agano jipya itakayomwangika kwa ondoleo ya dhambi ya watu wengi. Kwa hivi maisha ya Ukristo inaanza mu mapatano pamoja na Mungu, na ile mapatano yetu ilikuwa signé par le sang de Jésus, ya kwamba wewe njoo ungekufa, lakini wakamwanga damu ya mtu mwingine, na ile damu ni sembole ya uzima yenye Mungu anatransfere ndani yetu. Kwa hivi kuokoka ni kufanya mapatano na Mungu na kusema mie Mungu, mie mtu, Mungu nimechoka kusikive makosa. Unaweza sikive mbili leo, mwaka kesho litakubana ntwa, kwa sababu ulikuwa unatembea muhakili yako. Kuokoka hatutembeake muhakili zetu na kusema nilishakuwa metre. Sawa kisi muko ba metre kukopie kutrishe ba metre hababane wake, lakini hata kama ba kubanaka Mungu atakubanaka. Maana Yesu akasema kuko siku yenye mambo yenye ilikuwa katika giza, siku moja itawekewaka wapi? Kumulima. Haleluya. Kuko na basika wenye walishakajua kusorema mimba, anafanya bumbaraga, yeye hawezi fanya mimba, hawezi fanya nini? Na mpaka na leo wanasemaka msichana mwenye anabeba mimba ni chiyuma chilianja leo, mimi nyingine iko humu Hii maîtresse kusore anamfanyaka mwaka mzima swata. Nasema mara hiyo mimi na wewe pastor nakuyu nasema mwenye atafanya umbaraga mimi tabana ishakajua kuzore. Munaweza sore mamimba lakini moto ya milele hamutaisoraka. Unakunywa madawa zina swata swata swata. Na mnawaza mtu ni mtakatifu pale mpika chimbi kadada kabatu kachimbi kachimbi kachimbi. Anaogopaka ng'ombe mchana lakini na kumbe naogopake wa master busiku. Chingambe chingambe chingambe. Mkia tufukuzie acho enyi. We unaweza fanya masore mu makosa. Bana shindwa kukubada kuwizi, munaiba matelefone maflashe mu masalosa batu sawa, lakini kuko kwenye hautapitaka, kuko kwenye hautapitaka. Yefuta akafanya mapatano na Mungu na kusema mbele niende kwa hii vita, inaomba nifanye mapatano na Mungu. Na maisha ya kuokoka, maisha ya imani waliita maisha ya vita. Hatuiwezake kama hatukupatana na Mungu, kama hakukuwa ile maneno yenyewe Mungu anatuambia na sisi tunaikubali na kuiambia Mungu na kusema sitakukoseaka. Kwa hapa sasa tulikuwa watoto. Kuokoka ni kufanya hivi. Alo, ungali najua ile mchezo. Tunafanya nini? Mswahili ya Butembo tunasakulana. Unasema ati okay, tunasakulana hapa, tutakuwa kama rafiki rafiki, sitakuimaka kubombo na utanimaka. Sawa, tumukate. Kisha mnapatana, mnakuwa bara. Na mwenyewe anakuwa mshuhuda, anafanya nini? Anakuwa na Roho Mtakatifu anasema jua mumepatana na Mungu. Kisha mnaenda mnasema tumefanya nini? Tumepatana. Bo, malheureusement mnaifanyaka mulimwengu ya makosa, mnapatiana kule mnavokata mseme nina lapa mie na wewe hatutachanaka. Tiko kufa. Tibuze. Hauenda kona kururu tibuze. Hauenda kona kobaye, lakini mnasakulana ti nini? Mnasikiaka na venye mnasemaka kwa. Mwa ile mfano nataka waambia kwamba kuokoka ni kupatana na Mungu ti kibuze kikufa ni mpaka kufa. Si tunaimbaka fidèle jusqu'à fidèle. Hakuna kitu yenyewe tatutenga sisi na nani? Na Mungu. Kwa hivi kuokoka ni kupatana na Mungu ti ha. Ni kupatana na Mungu ti kufa. Amen. Kuokoka ni kupatana na Mungu ti kufa. Unasema mimi mwenyewe nilizaliwa katika hali ya mubaya, hali ya mwenye dhambi, lakini Mungu ulikia hurumia makosa yangu, asili yangu ya kupotelea ndani ya damu, asili yangu ya matendo mabaya yenyewe nilifanya, lakini ninaamini kwamba ulituma Yesu ili aweze kunitosha katika mwenendo mubaya mwenyewe nilirithi, na mie Mungu ninakuwa wako ti. Mnaweza chapia Yesu makofi. Kwa hivi ni mahali pale kunaanza safari ya kutembea na Mungu, kwa sababu umepatana na yeye, na hakuna kitu mzuri mudunia kupatana na Mungu mkubwa iko yulu ya mamlaka yote ya dunia. Ukikuwa unafanya akoro na ule, umekuwa umefanya mapatano plus que les grandes puissances du monde. Kwa hivi Yefuta akaona kwamba mimi sitaenda katika hii kazi pasipo kupatana na Mungu, akaenda patana na yeye. Na wakati alipopatana na yeye, Mungu anaendaka na wale wenyewe wanapatana na yeye. Na kama ni Hosea, kama ni Amosi aliandika, wawili hawawezi kutembea pamoja wasipofanya nini? Wasipopatana. Hakuna kutembea na Mungu Pasipo kupatana na yeye. Kwa hivi dada, kaka, kama hauyakapatana na Mungu, ungali na mkosea. Kukosea Mungu inaonesha kwamba hauyakafanya mapatano na yeye. Lakini kukuwa mwaminifu kwake, kukuwa mwaminifu kwake. Sina tunasakanaka chango huyu. Mnajua chango huyu. Mkisha kula kwenyu chakula, wakati yenyewe mmekula nasema rafiki yangu tulishakafanya nini? Tulishakapatana naye, siwezi fanya nini? Kumuima. Ile mapatano inakusukumaka, mumekula samaki unagawa naye unampelekea sehemu kwa sababu ya mapatano. Kwa hivi na kuokoka, wakati yenyewe tunapatana na Mungu, na Mungu anakuwa na yale ambayo anatupatia. Haleluya. Yefuta alijua ile siri ya kwamba kusudi ashinde, nguvu yake haitoshe, inahitajika apatane na nani? Na Mungu. Na wewe nataka kuambia kwamba akili yako haitoshe, inaomba tena upatane na nani? Na Mungu. Makaskade zote zenye tunafaa na kusema tuko napiganisha maisha, tuko napiganisha maisha, maisha kuipiganisha pasipo Mungu hakuna kufaulu. Unaweza kufaulu kwa macho ya mwanadamu, lakini kufaulu kama jinsi Mungu anavyotaka ufaulu itakuwa haiko kufaulu ya mzuri, maana Mungu haiko ndani yake. Kila kufaulu pasipo Mungu ni zero. Kila kuweza pasipo Mungu ni esheke. Inahitajika Mungu akuwe katika kila mpango yako. Na bakwaza kidogo. Kuolewa pasipo Mungu, mimi niseme ni baraka yenyewe nachanganya. Jo, sitamwambia ni laana, jo mnapenda kuolewa. Yenye haina Mungu ni chukizo. Ni chukizo. Paulo alisema hakuna ushirika katikati ya shetani na nini na hekalu la Roho Mtakatifu. Hakuna ushirika katikati ya Mungu na sanamu. Hapana. Hapana. Haleluya. Diplome yenye haina kwa Mungu ni brevet. Ni brevet yenye haina kwa Mungu. Ninataka kutakia kwamba kila kitu kenye utafanyaka kikuwe kwa Mungu, akuwe numero 1. Kama utendaka mubunyumba, Mungu akuwe 1. Kama utafanyaka biashara, Mungu akuwe 1. Kama utakuwaka profe wa matematike, Mungu akuwe 1. Kama utakuwaka nani politicien, Mungu akuwe 1. Kama utakuwaka sijue chef katika jamaa yenu, Mungu akuwe 1. Kama uko mumbere, Mungu akuwe. Inahitajika Mungu akamate nafasi ya kwanza. Na shairi la kwanza katika Biblia, katika mwanzo Mungu. Haleluya. Katika mwanzo, mbele ya mambo yote, Mungu kwanza. Yefuta alijua ile siri ya kwamba mbele ya kuenda muvita, Mungu niwezeshe hii vita. Haleluya. Kuweza kushinda vita ya ujana. Museme ujana iko na majaribu. Hii majaribu ya kangadadi hamutaishinda kama hamuna Mungu.
Sema yote.
Hii ya TikTok, generation ya TikTok yama. Kama hauna Mungu, kisi haupendi kazi, banakupelekaka kwenda uende jifunza kushona, unakatala kushona. Baseme uende suka, unakatala kusuka. Baseme kuwa natembeza maavoka ku centre ville, nayo unakatala. Baseme kama hauna kapitale, enda kunguta ukate bimayani utapata za mafuta, lakini unakatala. Kuko hitumishi ya shetani hiko na cash, hetakuweza. Utakuwa nasema, pastor wanasemaka ile ni zambi, ile ni zambi, ile ni zambi. We ushako na papier vert. Nakuonesha papier vert. Tambale. Mkisema watu ni zambi. Si niko mwimbaji. Si niko mkadeti. Ha? Hakuna maneno. Kama hauna Mungu dada, Utapatikana. Ninakwambia utapatikana. Mwa hii kizazi inahitajika vijana na wasichana wenye wanatia Mungu namba wenye wanaweza imba na kusema chukua yote niachie Yesu, chukua yote niachie Yesu, yeye atoshaye maishani mwangu, yeye anipendaye sana, bakia na dolare zako niachie Yesu, niachie Yesu, vala kanga dadi kako niachie Yesu, yeye atoshaye maishani, yeye anipendaye. Bakia mchikatoliki chako niachie Yesu, bakia mudini yako niachie Yesu, yeye atoshaye maishani mwangu, yeye anipendaye sana. Yote waweza chukua, hata mubwana unamchukua, cha muhimu nipate Yesu. Yeye atoshaye maishani mwangu, yeye ani. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata Yesu njo kitu ya muhimu mu maisha. Unaweza pata mubwana njo benye munakimbiliaka badada, munatoka mumakwaya na mumadini na mumaombi, lakini benye walipatanaka na Mungu wanasema mie kama hauna Mungu hautanitosheka ku Yesu. Tangazo kwenye tunaendelea, nisikuwe nakuta moko na mangama, nina kukuta mu connection na hukwake na kazi, tunakontrole kama unatoshaka makuta wapi. Tunauliza wazazi yako kama wanakupatiaka za mega na za SMS, akose mwili yako ilishaka kuwa shamba. Unaona kadada hakana kazi, hakakosake na mconnection, unaangalia na wazazi yake biko nakula mayani ya mboga kila siku, lakini iko napata za shiga. Mnazitoshaka wapi kwa? Au chambo cha Pastor Esdras mshakarudia, mshaka kuwa mwili mining, mwili kariere, mwili kariere, mwili yako ilishakuwa kariere. Tumie mwili yangu kariere, mwili yangu kariere. Hello. Siri ile ya Yefuta ya kupatana na Mungu. Ninataka kuambia, ukitaka kesho yako ikuwe mzuri, hakuna kitu ya mzuri yenye watatamaniaka juu yako kama haiko kuona Mungu ndani yako. Yosefu kule Misri, Farao alisemaka tupate mtu mzuri kama na huyu wapi, mwenye roho ya Mungu iko ndani. Hakuna kitu ya mzuri sawa kukuwa na Mungu, kuwa na matema ya kupengema, lakini usikose Roho Mtakatifu. Ile ndio kitu ya mzuri yenye napambaka maisha ya mwanadamu mbele ya Mungu na mbele ya watu. Kukuwa na Mungu kwake na nguo molelea, lakini usikosa Mungu. Yeye ni nguo yenye natupamba kila siku. Yefuta alijuaka ile siri na kusema nitaenda patana na Mungu. Na wakati alipoenda patana na Mungu akafanya maombi. Ni maombi mingi hatuifanyake. Vajene wenyewe biko hapa wataifanya jua kuogopa examen d'etat. Mungu ukiniwezesha ndakutumikiaka, ndakutumikiaka, nikiweza examen d'etat nitakutumikiaka. Na wengine miaka ikishataka anja sogea imekuwa muventita, Mungu nikipata ndakwaka na, lakini akistukia tu anapata ngwa. Ikikuwa panya, ikiwa mbuzi, sawa. Wakati yeye alitoka kuvita, kwa sababu Mungu anatembeaka na wale ambao wanamtafuta. Sawa, katika maisha yako umefanya mzuri kukia tafuta Mungu katika ujana wetu. Wakati alipokuwa anatoka kuvita, ushindi ni wetu, ushindi ni wangu, ushindi ni wangu. Hapa nina tawala, nina tawala. Kuingia mo parcele, mwenye anatokea wa kwanza Yefuta na mezala msichana moya tu, mpa njo mwenye anatokea. Yefuta nataka regrete kwa sadaka.
Unajua kuko watu wanasema Mungu kinibariki, sadaka yenye salari yenye ndapataka ya kwanza ndakupatiaka, hauyakaguza kusengande dolari. Kisha mara mara sale ulishaka sawa, kisha unaanza kumbuka niliambia kama Mungu sengande ibwa sengande yote ninaonaka sadaka inaenda kama mamili fra nikitoa mara hiyo na mie vende na nimekazane. Yefuta akasema mtoto mumoya njo mwenye anatokea hayo, manake njo mwenye anapatia Mungu ama sadaka ya kuteketeza. Yefuta watu ananja lea, hiyo mtoto yangu ninabakia bila mtoto. Nani njo mwenye ataandakuwa natuma? Mtoto ya batu, msichana wa batu. Naye kumbe anajua Mungu, anakuta papa kiko nali anatoa sadaka yenyewe unatoa donga nwanja lea. Eko sawa sadaka za BJ donge wanakuandika yoko. Yesu unakuta papie kunyumba mbu utatoa sansa donge sawa na wana hii sadaka kabisa. Mungu tu pokea roho nao. Yefuta naye akaona ile BJ aseme nilikuwa nawaza kutatokea kuku, kunatokea mtoto. Yule msichana alipotokea akaambia babake, anafundisha na anafermire papake, anamtia nguvu, sema wewe njoo fungulaka kinywa yako mbele ya nani? Nipate ule msichana wapi, ule kijana wapi mwenye anaweza kukumbusha wazazi yake na kusema amwendake tena kukijiji, nyie ndio mlituleteaka dini lakini na nyie mumeichoka hapo. Nipate ule mtoto wapi mwenye anatia wazazi nguvu wakati yenyewe wanachoka, wanakuta kwamba kazi inakuwa gumu, lakini akakumbusha baba yake na kusema wewe njoo ulifungulaka kinywa mbele ya nani? Ya Mungu. Mie niko na wewe esi uko tayari Mungu akukule? Uliza mwenzako, uko tayari Mungu akukule? Ni vijana ambao tunakuta katika Biblia ambao walikuwa tayari Mungu être consommé par Dieu. Wa kwanza ni Isaka. Wakati Mungu alipojaribu Abrahamu akasema nipatie mtoto yako moja mwenyewe unampenda kuwa saa. Pengine wakomandatere wanasema Isaka alikuwa environ na 17 entre 17 à 23, lakini akaitika anaenda. We babako akisema na kufunga na atakuweza. Mwele miaka yako kuko hapa, wengine watoto akifanya makosa useme unampatia fimbo. We mzazi unapika fimbo na wewe uko mwatake ya kutokupata wengine. Lakini vijana wenyewe walijua kama Mungu ni nani. Ils se sont laissés consommer par Dieu. Alléluia. Isaac a dit que Dieu me consomme. La fille de Jephthé a été prête pour être consommée par Dieu. Akasema papa, mie sita, niko tayari. Haleluya. Lakini akaomba sema nipatie miezi 2. Nipatie miezi 2. Ninaenda omboleza ubikira yangu pamoja na wasika wengine, ninaenda wafundisha seminari ya kuzichunga kukua bikira. Ibwa pale nikisema hapa tunapitiza teste. Hiyo Mungu. Mungu njoo anashuaka mtu. Mtu anazishuaka. Ule msichana ni reference kwa jeune fille. Mwenye akaitika kusema mie unanitolea Mungu, anajua gisi yeye hana makosa ni 0 kilometre. Ay ay ay, angali vamba. Wagarso. Ai, wasika na nyinyi mko bakia mame vamba. Ninazoea kuambia wagarso hivi. Mwenye anajifunzia kukamotoka kuchoka na mwenye anajifunzia kumoto ya mupi, mwenye analumiaka ni nani? Ukajifunzia motoko kahara. Unapika kachepase peta aye. Unapika chengine twa. Wanakusukuma na kusema kusudi kawake, wanakupuseka na waka tre. Joni kamoto kenye kalishaka fanya nini? Kalishaka choka, katakuvunja. Haleluya. Uliza mwenzako ungali kambarara au kovambi? Garso, ungali kambarara au kovambi?
Lakini ukienda kuvamba unawakishaka tu de marere na kufuata hena, lakini ukienda tu kwa zamani utakuwa na magumu. Unatia mshoke unaisahau, ukishafika pale mbele useme unapanda ukilima kana moka mo toko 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 toko. Jua ulienda kwa pikipiki kana namna gani? Haleluya! Kama uko hapa ulishakaharibika, Yesu ana uwezo wa kufanya kaharaka zamani, anakufanya kuwa kiumbe kipya, kwa sababu Biblia inasema kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe ya zamani inapita, yote inakuwa mapya. Wote ambao walikuwa pikipiki ambazo zimeharibika, wakiingia ndani ya Yesu Kristo, anawaonaka kuwa wapya. Na ndio maana aliita kanisa kuwa bikira safi. Haleluya! Hata kama ulishakaribika, ukiamini Yesu jioni ya leo atakuona bikira. Hata kama bwana yako na madaktari hawataonaka gisi uko bikira, lakini utakuwa nasema Yesu alinifanya kuwa amekisha kutoa neno lake ili uwe safi, amemwanga damu yake kwa kukusafisha, na ukiongeza imani yako kwa ile kazi utakuwa safi. Amen. Hakuna magumu ya kukua fiere kuchimoto cha zamani. Amen. Sawa kisi nena vala hapa nikienda kuchimoto moya hivi cheti koko donge chishaka ische na botekal kwenda kwa aspe yako hiyo peke peke na kuambia kusema ai pastor umeomba TX kameme. Lakini ka zamani na maisha ya mupya hatuibandikake ku mambo ya zamani. Haleluya. Kuokoka haiko kubandika na kushikaza, unasema hapana, hapa mara hiyo nitapima kuwa nafaa hivi kusudi akose nikuwe wa mupya. Hapana. Yesu anapotuokoa anaturenuvele, tunakuwa watu yengine. Sasa ule msichana Yefuta, wakati yeye aliona yeye hana magumu kumwambia Mungu atamukula, anajitoa kwa Mungu hata katala. Lakini wewe wakisema wanakutoa kwa Mungu, hata na Mungu akisema kuya hapa, njoo ule unaendaka kumaombi. Ninajua kisi unaombaka kwenye unaombeaka magharibi, Mungu sistahili kufika mbele yako. Mungu sistahili kufika mbele yako, lakini ninaomba unistahilishe, ninaomba unistahilishe. Ha? Mtoto ya Yefuta yeye hakukuwa anasema kwamba hastahili kutolewa kwa nani? Kwa Bwana. Alikuwa iko tayari aseme papa nifanyie vile, si azichafuaka, mie niko tayari. Afadhali Mungu anitumie, afadhali nijitoe wakfu kwa Mungu kuliko dunia kunitumia. Amen. Na kuokoka ni vile unasema afadhali mie maisha yangu yote nitakuwaka ku Mungu kuliko kukua kushetani. Na maisha yako unapokamata ile madesizio inabadilika. Mara hiyo kuko na vitu ambavyo vinabadilishaka maisha yetu. Njoo huyu tuko walimu sie na gei iko pale. Mwalimu jua kukua mwalimu unafataka jiambia useme hawezi koyola wapi monjia. Kukua pedagoge mwalimu ya masomo hawezi koyola munjia. Unafundishaka mwai maeneo nasema ukifanya aujijue huko mwalimu unajitaba kele kepare mtoto anaita monsieur na utapemuka namna gani? Amen. Stati yetu ya kialimu inachaka unajikontrole, unapika frena kusema mwalimu hakoyolake kufanya nini kwa barabara. Mwalimu hakuli yake kimuhindi mara moja. We mwalimu wa masomo au pasteri na chimuhindi tu. Ile hali yetu inachaka unasema na kimuhindi sitakikulia mubalabala. Amen. Hatuingiake na mwingine restaurant moja hivi nasema ha aka restaurant pana hakata niheshimisha. Amen. Na kuokoka tunajijuaka na kusema kufatana na mapatano yangu na Yesu, na mie sitatembeaka hivi. Kwa hivyo unakuwa hivi na kusema mie sitakoseaka Mungu, kusema banipatie beze yenye haiko ya mariage, hapana. Lakini hapa kuna kwa watoto kukua ministre bure.
Profiter mu ministre wa mariage. Tena batoto ba horo be baporo kanasukia asema okay, tuko wa ministre wana wakanakuwa na mkokoto kuya wewe. Haleluya. Kama unazijua utasema pana, mie sitakuwa na kamata kamata mafoto na watu. Angalia kwanza telefoni yako. Alo, kila mtu acheke telefoni yake. Tuangalie kama hamuna mafoto yenyewe unasegemea kukajo. Kuko watu wenyewe wanaprofita kunasema hii moyo iko mtuma zambi. Unakuwa sema munakuwa vile na muko mudini. Donc unaona watu hitabia ya mbaraka. Donc mkibachia tu kusema okay kabisa mukale. Donc watu biko tayari kama ya vile ingali na babana. Mungali na probleme na Mungu. Amen. Jioni ya leo ninawaita kupatana na Mungu. Sawa, Yefuta ilikuwa siri yake. Mwenyewe tungefanya hapa kalikile kama wamekutia mokombie. Lakini nakaputula kandani. Kanaweza kuangukia kwa mbalabala. Amen. Yefuta kitu ingine alijua kunyamaza. Anampiganisha na kusema Yefuta enda, naye hakupiganaka, lakini akanyamaza. Na Mungu kwa sababu ni mtetezi wa wanyonge wanaodharauliwa, Yefuta akaziendea. Hakusemi hapa niko na nguvu ya kubapiga mangume mabox, lakini akazinyamazia, Mungu akamtetea. Haleluya. Kwa hivi na maisha yetu habareagirake kwa kila kitu. Yengine mambo inaomba kufanya nini? Kunyamaza. Kuko mambo wanaweza kudanganyia, wewe unanyamaza, avenire wengine walisemaka itatupatiaka sheria. Nani alimwambiaka kutakata ekale kukwako? Sema ni kwako Mungu. Kukuwa na Mungu inatutunza. Wakina Danieli wakati walipokuwa kule Babiloni walikatalaka chakula ya mfalme, wakasema tutakula mboga buchungu, mtupatie siku 10. Na wakakuwaka wa mzuri kuliko wenyewe walikuwa wanakula chakula ya zambi. Haleluya. Nataka kuambia kwamba ukiamini Yesu na kugeukea Mungu hautachakala na kuwaza kwamba utaharibika. Ero hapa tunafanana kwa kuharibika. Hamuko kwanza wadada msimame. Badala ya kuokoka, bela mwenyewe haokoke asisimame. Mubakie na mnikala mmeanza kufa hoka. Bagarso ba kuokoka basi na nyinyi mnaanza mtu mwingine atazituma kusimama. Wokovu, pastor amesema hapa asubuhi ya kwamba upako inatupambaka, inatupatiaka na akili. Ukiokoka si kwamba maisha yako itaharibika. Au contraire, kiroho yako Mungu anakitengeneza, maana Biblia inasema kwamba roho ya mwenye dhambi inagonjwa. Sasa wakati unapopata Yesu unapata kupona. Kwa hivyo ukiamini Yesu hataharibisha maisha yako, na maisha yako kesho yako inakuwa mzuri, kwa sababu Mungu anajua kubadilisha historia ya maisha ya watu. Alibadilisha historia ya maisha ya nani? Ya Yefuta. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Na wewe historia yako inaweza kubadilika. Inaweza kubadilika. Ya Yefuta ilibadilika kwa sababu alitegemea Mungu, na Mungu akaenda ita mtoto ya ukahaba akatawala Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukitafuta Mungu na kutangazia kwamba kama jamaa yenu muko vitu vyenyewe viendeke, kwa sababu yako ya kuamini Yesu na kupatana naye, vitu vinaenda kutengenezewa. Maisha yako yenyewe ilikuwa kanaisha kuwa bloqué, kwa sababu ya kuamini Yesu inaenda kutengenezewa. Unaweza shindwa masomo, lakini Mungu anatengeneza avenir yako, utajiraka wenyewe walimaliza masomo. Sema naelewa. Une génération de jeunes solutions. Haleluya. Tusimame kwa miguu miwili. Nani kati yetu anasema na mimi napatana leo na Mungu kusudi maisha yangu ikuwe ya ushindi juu ya dhambi, juu ya shetani? Pepea mkono wako juu tuombe pamoja na wewe. Asante dada. Na mwingine nani? Nimeona wawili hapa. Asante kaka. Na mwingine nani anasema Yesu atawale maisha yangu, nikuwe mshindi juu ya shetani na juu ya dhambi? Nimekuona kule nyuma. Mwingine nani?
Mwingine nani kwa upande huu? Asante, nimekuona dada. Mwingine nani? Mwingine nani anasema na mie ninaacha, ndio mtoto nimekutazama. Mwingine nani anasema na mimi najiachia, ninafanya mapatano ya agano jipya pamoja na Mungu ili maisha yangu ikue ya ushindi kwanza juu ya dhambi. Nitaenda kuomba kwa sehemu ya kwanza na watu wale. Yesu Kristo, baraka zako za wokovu, za kujitoa kwako, za kufanya mapatano mapya, za kushinda shetani na dhambi na pepo wachafu ziwe juu ya dada, aanze maisha mapya, mapatano mapya katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, baraka zako za wokovu, za ufungulifu, za kutawala shetani, za kushinda pepo wachafu ziwe juu ya kaka, na baraka zako ziandamane naye, ufungue maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, nakuomba kwa ajili ya kaka huyu ambaye anasema kwamba anafanya mapatano na wewe, aweze kukuamini, uweze kumfungua, kwa sababu kwa Mungu anayefungua. Acha maisha yake iweze kuwa na kesho iliyo nzuri, badilisha historia